Madamu Eliza, shabiki wa Young Africans. Kubwa zaidi, bado tuko kwenye ile sakata ambalo limeendelea kufukuta, ni kama limeanza mwanzo kwa sababu ya tarehe ambayo imepangwa tarehe 15 Kariakoo Derby, lakini kwa upande wa Young Africans kuna taarifa ya ratiba yao nyingine kabisa, huku tukitazama bodi ya bado wanaizungumzia tarehe ya Kariakoo Derby, lakini pia wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kuposti ratiba yao kuelekea hii Kariakoo Derby. Madam Eliza, habari za leo?
Salama.
Pole na majukumu.
Namshukuru Mungu.
Mnyonge sana.
Niko poa.
Tuzungumzie hili ambalo linazungumzwa kwa hivi sasa. Tayari msimamo wenu ni hatuchezi, sio hatuchezi tu, mkaongeza na ng'oo pale mbele. Lakini tukiangalia viongozi wa bodi ya ligi bado wanazungumzia kuhusiana na tarehe hii kwamba wamekwisha kuipanga na ndivyo ratiba ilivyo, lakini kwa Young Africans bado mko na msimamo hatuchezi. Nini hasa kinaendelea kwenye hili madam, na wewe unavyolitazama?
Yaani sisi kauli yetu ni ile ile, hatuchezi. Sasa hao viongozi au wenye mamlaka ya mpira wa Tanzania wangekuwa wanajua kwamba kuna mechi, wasingekuwa wanawahangaisha viongozi wa Yanga kila siku kuwapigia simu kwamba wanahitaji mazungumzo. Kila kukikucha wanampigia Engineer Hersi, tunahitaji tukae chini na wewe. Kila kukikucha wanawapigia viongozi wa Young Africans, tunahitaji mazungumzo na nyie. Kwa hiyo unakuja kuangalia nani anayepromote mechi ya dabi. Simba ndo mwenyeji.
Mwenyeji Yanga.
Sasa kwa nini wanapromote mechi ya dabi? Wanajua wanacheza na nani wao wenyewe. Kwa hiyo sisi msimamo wetu ni ule ule, hatuchezi. Na kikao cha mwisho tumeambizana na viongozi, hakuna kugeukana. Kwa sababu huwezi kutoka tu from nowhere unakuja kutuambia mechi ya dabi inachezwa tarehe 15. Haujatuletea sababu zilizopelekea mechi kuahirishwa. Kumbe sasa Simba kabla ya msimu kuanza, Simba bodi ya ligi na TFF kulikuwa na mazungumzo yaliyofanyika na mamlaka zinazosimamia na marefa, na ndio maana mpaka leo tunavyozungumza hakuna refari wa Simba ambaye refari aliyesimamia mechi za Simba na akatoka kwenye mechi na watu wote wa Tanzania wakazungumza kuhusiana na mapungufu yaliyojitokeza aliyesimamishwa. Tofauti na Kayoko juzi baada ya Elsasi, baada ya kelele nyingi zilizotembea mtandaoni, watu wakasema sasa imekuwa too much, ndo wamemfungia Elsasi. Tofauti na hapo hakuna mwamuzi hata Jafet Smart aliyetoa kadi nyekundu ya mchongo kwenye mechi ya Namungo. Kadi nyekundu ilifutwa, Jafet Smart akaendelea kusurvive kwenye ligi. Maana yake nini? Kulikuwa na mazungumzo baina ya Simba, bodi ya ligi, TFF na mamlaka za zinazowasimamia marefari kabla ya msimu kuanza. Ndiyo maana haujaona hamna kauli za Simba ambazo zinatolewa tata. Haujaona kiongozi hata mmoja ambaye amejitokeza kuzikemea. Badala yake mashabiki wa Young Africans na viongozi wa Young Africans ndio wanaojitokeza kukemea zile kauli. Maana yake narudi pale pale, kulikuwa na mazungumzo baina ya bodi ya ligi, TFF na mamlaka za marefari. Sijui kama unanielewa. Sasa hivi wamemfungia Elsasi ni kwa sababu ya kelele nyingi ambazo zimejitokeza kwenye ile sakata la mechi ya Singida na Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji, wameshindwa kusimamia kanuni na sheria, wanatakiwa watupishe. Wameshaanza kidogo kidogo, wameanza kuchaguana wanaosimamia marefari, wametoana toana, wamewekana wengine. Kwa hiyo tunahitaji bodi ya ligi watoke, TFF watoke. Sasa kama wana uhakika, majuzi wiki mbili zilizopita kuna mtu alikuwa anatoka kwa waziri mkuu, kapishana na Wilfred Kidao, kapishana na Wallace Karia, wanaingia kwa waziri mkuu. Kila siku ninavyoongea na wewe wanaongea na Engineer Hersi kutaka wakae chini wayamalize.
Madam,
Walimfuata mama rais wa nchi akamwambia msiniingize kwenye hilo sakata, nina uchaguzi kipindi hiki. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji tunapiga pale pale kwenye mshono. Ukitaka kumwangalia vizuri Mguto anazeeka kwa ajili ya hili sakata. Mchunguze vizuri, utakuta anazeeka, anaendelea kuzeeka tu kwa ajili ya hili sakata. Tunachokihitaji ni sheria na kanuni zisimamiwe.
Umemgusia hapo Steven Mguto ambaye hapo juzi kwenye mchezo wa Simba na Singida Black Stars mechi ya ligi alizungumza na kutoa kauli kuhusiana na hili kwamba tarehe tumekwisha kupanga na msimamo wa bodi ya ligi ndivyo ambavyo upo, lakini unakuja kutupa taarifa nyingine hapa kwamba viongozi wanampigia simu kila siku Engineer Hersi ili jambo hili limalizike. Hii ina maana gani? Kwamba huku nje wakitoka wanazungumza kwamba tarehe iliyopangwa iko pale pale, bado unakuja na taarifa kwamba wanampigia Engineer Hersi. Wenyewe pia wana mashaka na maamuzi yao ambao wanaenda kuyafanya.
Huo ndio ukweli. Hawakiamini kile ambacho wamekipanga.
Kwamba mechi ya tarehe ya mechi ni tarehe 15, lakini bado hawajiamini na kile ambacho wanasubiri, kwa sababu wanajua kabisa kwamba Yanga akishaamua anatekeleza jambo aliloliamua. Sisi msimamo wetu ni hatuchezi mpaka sheria na kanuni zifuate mkondo wake.
Hivyo Yanga ili acheze hii mechi ni viongozi kung'oka madarakani, wale ambao mliwaorodhesha kwenye barua. Bila hivyo kauli ni ile ile.
Na vile wanavyoendelea kujitokeza kwenye vyombo vya habari wanaendelea kutuchafua. Sasa hivi hatuna kiongozi mmoja, ni bodi ya ligi wote, TFF wote, na hata wale waliokuwa wanahusika na marefari wote.
Wameongezeka.
Hatuna imani nao. Watuachie ligi yetu. Hatuwezi kusema tuna ligi bora ya 4 barani Afrika kwa uhuni unaoendelea na michongo michongo inayoendelea. Sasa hivi tunachokihitaji ni sheria na kanuni. Kanuni ni kitu kidogo sana kwenye sheria mama ya mpira duniani. Kanuni najipangia mimi na wewe. Hizo kanuni zinawekwa na viongozi wa klabu vilabu 16 pamoja na mamlaka za mpira. Mpira unapokuwa, ligi inapokuwa imeisha, wanakutana vilabu, uongozi wa vilabu vyote na mamlaka za mpira, wanakaa chini, wanarekebisha kanuni. Kuna wanavyovitoa, kuna wanavyoviongeza, wanakubaliana. Atakayeenda against na hii kanuni tuliyoiweka anachukuliwa hatua. Sasa kwa nini Simba hajachukuliwa hatua mpaka sasa hivi? Mbona kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinakosea kanuni, vinavunja kanuni, wanachukuliwa hatua. Utasikia kwamba Mashujaa amefungiwa kwa kuwa ameingia uwanjani kinyume nyume kwa mujibu wa kanuni namba fulani, kipengele namba fulani. Why kwa Simba hiyo kanuni haijatumika? Kwa nini kwa Simba inatumika busara? Hatutaki busara. Busara tumezichoka. Hata nyumbani kwako mtoto unamuonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lazima uchukue hatua wewe kama mzazi. So sisi kama Young Africans, waasisi wa mpira wa Tanzania, tumeshaona madudu yamezidi, tumetumia busara, tumechoka. Tunahitaji kanuni na sheria ziweze kufanyaje? Ziweze kufuatwa. Pasipo sheria na kanuni hatuwaamini, watupishe.
Kuelekea huu mchezo leo ni tarehe 2, kama ratiba ilivyopangwa ni tarehe 15, bado kama siku 12 hivi, lakini tunapata taarifa kwamba Young Africans tarehe 15 mna mchezo wa kirafiki. Hii taarifa ikoje na kwa nini ije iwe tarehe 15, tarehe ambayo pia kuna ratiba ya Kariakoo Derby? Hii ina maana gani?
Sisi tunatambua ratiba ya dabi ya Kariakoo ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3. Imeisha. Huu ni mwezi wa 5. Kwa hiyo mwezi wa 6, tarehe 15 mwezi wa 6 tuna ratiba yetu sisi kwenda kufungua uwanja wa Amahoro Rwanda. Kwa hiyo hatupangiwi na mtu yeyote. Umeelewa? Swala la dabi, wana kikosi chao watakachokipeleka. Kiongozi sisi atakayepeleka timu uwanjani, huyo hajitaki. Kama anamkumbuka Abasi Gulamali atatoka pale kwa fimbo. Atuachie timu yetu.
Huyo ni kiongozi wa Yanga sasa.
Atakayepeleka timu uwanjani. Na msimamo wetu ni hatuchezi. Ndo makubaliano ya klabu nzima na uongozi, hakuna kugeukana.
Yeyote ambaye ataenda kinyume,
Tunalala naye mbele.
ndio msimamo ulivyo.
Huo ndo msimamo wa klabu.
Lakini ukitazama mnalihitaji kombe la ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Ili kombe mlichukua michezo 30 inatakiwa kuwa imekamilika, lakini pale hadi sasa hivi mna michezo 27. Mnaenda kulichukua vipi ili kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, Eliza?
Kanuni na sheria isipofuatwa, lazima michezo isikamilike. Nigeria anaenda kucheza na Libya kufuzu AFCON. Alikosa mtu wa kumpokea pale Libya. Alikaa airport takriban masaa 12. Hajapata mtu wa kumpokea. Hatua aliyoichukua, aliandika barua kwenda Kafu, akarudia pale pale airport. Kafu hatua aliyoichukua, pointi 3 alimpa Nigeria, wakafuzu kwenda AFCON, si ndio? Kulikuwa na refari pale airport.
Hakukuwa na referee.
Kulikuwa na kamisa.
Hakuwepo.
Kulikuwa na afisa wa usalama.
Hakuwepo.
Sheria na kanuni. Kanuni ni kitu kidogo sana ambacho hakiwezi kusababisha sheria mama ikavunjwa. Yaani kanuni ni kama mjukuu wa sheria. Wewe ukisha boronga kanuni, fata sheria mama ya mpira wa dunia inavyosema. Hakuna sheria ya FIFA inayosema kwamba ni lazima mgeni akafanye mazoezi kwenye uwanja wa mwenyeji. Hiyo ni sheria kwenye sheria 17 za mpira. Nakupa mfano, Tanzania anaenda kucheza na Morocco pale Morocco. Tanzania alifanya mazoezi?
Hakufanya.
Umesikia Kafu akitoa adhabu kwamba kwa kuwa Kafu Morocco mmewazuia Tanzania kufanya mazoezi, mnatozwa adhabu fulani? Kwa sababu wamefata sheria mama na sio kanuni. Kanuni ni kitu kadogo sana ambako muda wote kanavunjwa. Kakivunjwa haka, unafata sheria mama. Sheria mama Ya mpira wa miguu duniani kote ndio iliyotakiwa kutumika kwa ajili ya kuokoa mpira wa Tanzania. Simba alivunja kanuni. Young Africans kwa mujibu wa maelezo ya barua ya Simba wamezuiliwa na Young Africans. Ile ni kanuni ndio iliyovunjwa. Mtu alitakiwa awajibishwe kwa kanuni, si ndio? Simba akienda kucheza na RS Berkane pale Morocco, asipofanya mazoezi hatopeleka timu uwanjani.
Natapeleka.
Asipocheza au akipeleka akacheza, utasikia Morocco amewajibishwa kisa Simba hajafanya mazoezi kwenye uwanja.
Hautasikia.
Hizi ni ngebe na kutaka kupeana huruma. Sheria na kanuni fuate mkondo wake. Tusitake kupeana masuala ya huruma yalimkosti Kagoma kwenye mechi ya Kafu. Kwa sababu wachezaji wanafanya rafu ndani, hawaadhibiwi inavyotakiwa. Wanapoenda kucheza michuano ya kimataifa wakiadhibiwa, tunaanza kusema refa kahusika kuwasaidia Berkane. Sasa wewe kama wewe, kuna sehemu ambayo uliona refa ameegemea kwenye mechi ya Simba na RS Berkane?
Mimi sikuona.
Kuna goli ambalo Simba walifunga halali likakataliwa.
Hapana.
Sasa walisaidiwaje Berkane? Au Simba alinyongwa wapi? Kuna penalti Simba alistahili kupewa akanyimwa? Na kuuliza,
Mimi sikuona kwa jicho langu.
mpaka Simba anafika fainali wanatakiwa wawapongeze marefari wa CAF. Ndiyo chanzo cha Simba kufika fainali. Stellenbosch pale South Africa hakupata goli halali. Na kuuliza
Kila mtu ana jicho lake Eliza.
wewe ulionaje?
Kwa jicho lako wewe tuzungumze kwa jicho lako.
Wewe ulionaje? Sasa ndo nakuuliza sana wewe, jicho lako wewe ulionaje? Lilikuwa goli, halikuwa goli?
Kwa mujibu wa refa halikuwa goli.
Kwa nini?
Kwa mujibu wa refa
Kwa nini? Kwa mujibu wa refa halikuwa goli. Sababu
ilikuwa ni offside kwa mujibu wake.
aliyetoa pasi ya lile goli uliona ni nani? Nakuuliza swali. Nakuuliza swali.
Mimi nadili na maamuzi ya referee kwa sababu ndio mtu wa mwisho kutoa maamuzi.
Akifanya maamuzi
Kwa mimi hata nikisema maamuzi ni haya.
bao wapanya, mtu aliyeotea akafunga sio goli. Ule mpira unatakiwa uguswe kwanza, unless na beki au goalkeeper. Mpira ukipigwa ikawa rebound kwa goalkeeper, hata kama mtu kazidi akifunga ni goli halali, kwa sababu tayari unakuwa umeshaguswa, si ndio?
Hii ina maana gani? Maana umekuja hadi huku kwenye Simba kimataifa, tuko kwenye kuhusiana na Kariakoo Derby. Ina maana gani kwenye ligi yetu sasa hivi?
Maana yangu ni nini? Hawa marefa mechi takribani 8 mpaka 10 ambazo Simba amecheza, pointi 24 ni za marefari.
Pointi?
24 ya 6 au ya 7.
Kwa Simba angekuwa nafasi ya ngapi kama ni
Nakupa mfano. Mechi Simba anacheza na Tanzania Prison pale Mbeya. Ateba amefanya faulo akafunga goli walete kati, ambalo lilikuwa ni goli pekee lililompa Simba alama 3. Mechi dhidi ya JKT kulikuwa na faulo, goli la Simba ni halali. Vipi kuhusiana na faulo walizokuwa wanafanyiwa wapinzani? Je, zisingeweza kuleta madhara mbele ya Simba? Wakaondoka na alama 3. Mechi dhidi ya Fountain Gate pale Manyara, anasawazisha Chasambi. Golikipa anapewa kadi nyekundu kwa kupoteza muda. Kwa mara ya kwanza Eliza, tangu nimejitambua kwenye ulimwengu wa mpira, naona golikipa anapewa kadi nyekundu kwa kupoteza muda. Pili, Fountain Gate walipata goli la pili. Tukaambiwa Kamara kafanywa faulo wakati yeye na beki wake wamegongana. Refa akahusika kuwanyima Fountain Gate alama 3, akawapatia Simba alama 1. Mechi dhidi ya Coastal Union, Coastal anaenda kushambulia, imebaki sekunde mpira uishe. Refa akaua movement akasema mpira umeisha. Vuta picha, angekuwa anaenda kushambulia Simba, ile movement ingeuawa. Mechi dhidi ya Azam, mechi ya kwanza, Simba anafunga magoli mawili yote clear offside. Mechi ya pili, goli anaenda kusawazisha Simba, offside clear. Kumbe mechi dhidi ya Mashujaa KMC dakika 15 na penati za mchongo. Mechi dhidi ya Singida penati 3 halali, refa anameza filimbi. Kumbe kuna asilimia 75 ya alama za Simba ambazo wamenufaishwa kutoka kwa marefari. Na hapa hamna refari aliyeadhibiwa. Jafet Smart anatoa kadi nyekundu pale Namungo. Tulitegemea mwamuzi afungiwe kwa sababu kadi nyekundu ilifutwa. Ilitakiwa iendane na kile ambacho mwamuzi alikifanya. Yani mwamuzi alitakiwa afungiwe na kadi nyekundu ifutwe. Baka anapewa kadi nyekundu na Arajiga. Lilikuwa ni tukio hili. Ndio maana hukusikia Yanga analalamika. Hakuna mwamuzi ambaye ni smart sana duniani kote.
Kombe la Dunia 2021, Korea Kusini kina Soni wametoa mpira nje wakafunga goli, twende kati. Pale kuna rais wa FIFA, kuna VAR na mipira imefungwa alarm, lakini mpira ukapelekwa kati. Newcastle anamfunga Arsenal msimu jana, mpira ametoa nje akafunga goli, twende kati, na VAR ipo. Hilo ni tukio moja. Unaweza ukanitafutia moment yoyote ambayo mwamuzi wa Newcastle na Arsenal ambayo labda ilikuwa inaenda kumnufaisha Arsenal, mwamuzi akapeta. Hayo ndio tunaita matatizo ya kibinadamu. Umeelewa? Linapokuja tatizo la matukio kuanzia tukio la kwanza, la pili, la tatu, la nne kwenye mechi moja, hapo ndio tunaposema kwamba mwamuzi ameegemea upande mmoja. Mfano kwenye mechi ya Singida na Simba, tukio la kwanza Simba amefanyiwa faulo ikatengwa karibia na kwenye 18 ya Singida. Wameokoa Singida wakaenda kushambulia. Shemaloni kagadi ule mpira akafeli. Kaja nani Soa kachukua ule mpira anaondoka kafanyiwa faulo, refa akapeta. Tukio la kwanza. Tukio la pili ni penati. Soa ndani ya 18 dhidi ya nani? Sijui Kala, sijui Chamu, wana mabeki wao mimi wananichanganya majina. Acha Chemaloni. Nadhani ndio huyo huyo. Tukio la pili hilo. Tukio la tatu Soa huyo huyo dhidi ya Chemaloni. Tukio la tatu hilo. Tukio la nne Elvis Rupia dhidi ya Hamza. Tukio la nne. Matukio yanayojirudia mara kwa mara kwenye mechi moja ndio yanayotufanya sisi wadau wa mpira tuanze kusema huyu mwamuzi ameegemea upande mmoja. Sio makosa ya kibinadamu. Huwezi kuwa na makosa ya kibinadamu kwenye mechi moja matukio takriban matatu, manne mpaka matano. Kwenye mechi ya Yanga na Simba dabi, Ramadhani Kayoko, kulikuwa na matukio tata kama haya manne. Simba alinyimwa penati mbili, Yanga alinyimwa penati moja. Simba alistahili red card. Lakini wao wanamsemea Ramadhani Kayoko kwa upande wao ni kwa sababu Young Africans alipata matokeo kwenye ile mechi, na matokeo ambayo yamesababishwa na golikipa wao kuto kutambua. Amerudisha mpira mchezoni, walete kati. Ulitegemea afanye nini? Afu bado wao wanasema kwamba Kayoko amewanyonga wao. Kwenye mechi ya goli 5 Simba anakufa 5-1. Mudathiri Yahya alidakwa miguu na Shomari Kapombe kwenye 18. Hayo ndio tunayosema matatizo ya kibinadamu, kwa sababu halikuwa na matukio kiasi hicho. Alikuwa ni Arajiga huyu huyu. Kwani Arajiga kwa nini tunamkubali? Kwani yeye yuko smart sana? Sio kwamba yeye yuko smart, ana mapungufu yake, lakini unaangalia ana idadi ngapi ya matukio kwenye mechi moja. Arajiga aliweza kusimama na Riyad Mahrez kwenye timu ya taifa ya Algeria, akamwambia usinipangie. Riyad Mahrez ni mchezaji ambaye ana kombe la UEFA. Amecheza Manchester City, sasa hivi yuko Saudi Arabia. Ni mchezaji mkubwa barani Afrika. Lakini akamwambia usinipangie. Na Arajiga akasimamia sheria, akina Riyad Mahrez wakashinda kihalali. Amesimamia baadhi ya mechi za shirikisho mpaka klabu bingwa. Sio kwamba yeye hana makosa.
Aliwahi kufungiwa, yes.
Hata ndiyo, lakini yeye kuwa na makosa haimaanishi kwamba yeye sio refa mzuri. Matukio yanapozidi kwenye mechi moja ndio yanayotupatia sisi mandate ya kuanza kufikiri kwamba huyu mwamuzi hatustahili kuwa naye au amekula hela. Alafu na speed reaction yake pale tukio linapotokea kwamba tayari mpinzani ameishafanyiwa hivi, nini reaction ya mwamuzi? Unakuta Hesasi anacheka tu au Kefa Kayombo anacheka tu, Kayoko anacheka tu. Lazima tureact. Ni nani mwenye kuukemea huu mpira? Ili hali madudu yanayoendelea wanaonufaika nayo wanapiga makofi kwa sababu wamepata matokeo. Juzi kuna yule shabiki mkubwa wa Simba tu anajiita mchungaji, amesema kwamba hapa ndipo ninapowashauri Simba, kuanzia wachezaji 6 hawastahili kuwa Simba. Mimi nilikuwa nataka nione leo mwamuzi achezeshe mpira tuone tunacheza mpira. Kweli nimegundua marefa walikuwa wanahusika kwenye mechi zetu. Kathibitisha mimi ni nani nikatae, wakati mpira unaonekana ulimwengu mzima hadharani. Mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa hadharani. Kila mtu anashuhudia, kila mtu anaona kwamba huyu alichokifanya sio, huyu alichokifanya sio. Jana tulikuwa tunaangalia klabu bingwa Pyramid dhidi ya Mamelodi. Kuna goli lilifungwa, Mamelodi wakawa wanalalamika ni offside. Mimi nikasema si offside. Watu wengi walikuwa wanaangalia kichwa cha yule aliyepiga kichwa. Nikamwambia angalia juu kuna beki.
Msimwangalie huyu namba 26 kwamba yeye aliachwa. Angalia kule juu mbele ya yule aliyefunga goli, mbele yake kule kuna nani? Kumbe sasa tunatakiwa tuanzie kudhibiti mpira hapa ndani. Mchezaji akifanya faulo apewe, mchezaji akifanyiwa faulo alindwe. Madudu hayo, hii miaka mitano ya hivi karibuni, nikikutolea mifano, miaka mitano ya hivi karibuni baina ya wachezaji wa Simba na baina ya wachezaji wa Yanga, wachezaji wengi wa Yanga wamekuwa wakiadhibiwa hata kwa kamati ya masaa 72 kuliko wachezaji wa Simba. Nakupa mfano. Mechi ya 2018-19 beki wa Simba Serge Pascal Wawa na mshambuliaji wa Yanga Ditri Nchimbi. Dabi hiyo. Nchimbi alifanyiwa faulo. Alikanyagwa makusudi, mpira ushatoka. Kakimbilia, hajafanikiwa kuukuta ule mpira, kaanguka chini, Pascal Wawa kamkanyaga juu. Hata kamati ya masaa 72 haikutoa maamuzi. Mwamuzi alipeta, kamati ya masaa 72 haikufanya chochote. Chama akiwa Simba amewahi kumfanyia Faisal Salum Abdalla faulo, Fei kaanguka, Chama kamkanyaga kusudi, straight red card. Mwamuzi hakufanya chochote.
Kwa bei rahisi tunauza
Carlos Carlinho akiwa Yanga amewahi kufanya faulo dhidi ya mchezaji wa Mbeya City. Carlos kanakimbilia mpira, mchezaji wa Mbeya na ugadi, ule mpira unatoka. Carlos akasukumwa na mchezaji wa Mbeya, akaanguka kwenye bango. Katika kurudi akamkuta akampiga ngumi.
wireless, HDMI wire,
Mwamuzi hakuadhibu pale. Alitoa kadi nyekundu. Kamati ya masaa 72 ikampiga 500,000 Carlos Carlinho. Juma Shabani amewahi kumpiga kiwiko mchezaji wa Polisi Tanzania. Mwamuzi hakuamua pale ndani. Kamati ya masaa 72 ikaamua. Enonga akiwa beki wa Simba alimkanyaga Sure Boy ngao ya jamii. Nini kilitokea? Hata kamati ya masaa 72 haikuamua.
20,000 na
Morrison wanacheza na Azam, Yanga anacheza na Azam. Kamkanyaga beki wa Simba wa Azam. Morrison beki kaanguka chini, Morrison kampanda. Kusudi nje ya uwanja. Hayakufanyika maamuzi pale.
iPhone, Samsung,
Kamati ya masaa 72 ikaja kufanya kazi yake wiki moja ishapita. Sio kamati ya masaa 72 tena. Hapo dabi inaenda kuchezwa. Anaenda kucheza Yanga na Simba. Dabi. Morrison anafungiwa mechi 3 na 500,000. Kuna mchezaji wa Simba ambaye amewahi kuadhibiwa na kamati ya masaa 72. Kama anakosea mtanikumbusha. Ni Gadiel Michael peke yake amewahi kukutwa Mbeya, wanacheza na Mbeya City, akakutwa anamwaga vitu ambavyo sio, ndo aliadhibiwa.
Vile vile tunachaji na
Na Chama anakaribia kutoka Yanga, Simba. Mwishoni alifanya rafu, Polisi Tanzania wanashuka daraja. Alikuwa Ruvu, anashuka daraja. Alimkanyaga mchezaji wa Ruvu kusudi. Watu wengi wakalalamika kwamba kwa nini haya matukio Chama amekuwa anayafanya mara kwa mara na haadhibiwi. Alikuja kuadhibiwa baada ya kuwa kuna mchezaji wa Yanga naye anatakiwa adhibiwe, Aziz Ki. Msimu unapinduka, Aziz Ki na Chama hawakuanza kwenye mechi za awali.
Tecno, Oraimo na Infinix,
Kuna mchezaji wa Simba walikuwa wanamuita Putini kati.
original na USB data, earphones za wire na wireless,
Unaweza ukanikumbusha? Nikumbushe alikuwa anaitwa nani Putini, walikuwa wanamuita Sambo de Putini.
Sadio Kanouté.
Sadio Kanouté.
Na Tecno.
Kwenye mechi dhidi ya Azam FA kule wanapigwa na Azam 2-1. Alipewa umeme straight red card. Umeme wa FA unaenda hadi kwenye ligi.
Original na
FA ilikuwa ni mechi ya mwisho nusu finali, Simba anatolewa, si ndio? Msimu umeanza, Putini kamaliza mechi zote. Hakuna mechi hata moja aliyoikosa. Hakukuwa na kamati ya masaa 72. Mechi ya 5-1 Simba dhidi ya Yanga. Shemaloni alikuwa na kadi mbili za njano. Kadi ya kwanza kapewa goli hili tunafunga, kadi ya pili anapewa goli lile, anamfokea refa, lakini alimaliza mechi. Hakuna mechi hata moja aliyoikosa. Alaumiwe nani? Kwa nini sasa kamati ya masaa 72 inafanya kazi kwa upande wa Young Africans, haifanyi kazi kwa upande wa Simba? Mimi naweza nikawa sina kumbukumbu vizuri. Fuatilia wewe mwenyewe ndani ya miaka 5 ya hivi karibuni, unipe wachezaji hata watano tu wa Simba walioadhibiwa na kamati ya masaa 72 pale tu refa anaposhindwa kufanya kazi yake kwenye sheria 17 ndani ya dakika 90. Unipe kama utazipata. Ndio maana nakwambia masuala ya busara tumechoka, tusimamie sheria. Hatujasema kwamba wachezaji wa Yanga wanakuwa hawastahili kuadhibiwa, wanaadhibiwa kisheria. Wai wa upande wa pili.
Kauli za Karia kwenye mechi ya Mamelodi dhidi ya Young Africans. Karia alisema nini kwenye michuano ya kimataifa kama unakumbuka?
Ndugu mteja, karibu Masia Mobile Phone.
Ile ya kuvaa jezi
Tunauza simu ndogo kuanzia 20,000 na kuendelea.
Kwamba wakicheza Simba tunavaa jezi za Simba, wakicheza Yanga tunavaa jezi za Simba.
ni aliteleza tu pale.
No.
Tunauza
Ukija kukompea na haya maneno unagundua hakuna kuteleza, yanakusudiwa.
Samsung, Tecno, Infinix kwa bei rahisi.
Alafu mnasema tukae kimya, tusiseme kweli.
Tunauza USB original na USB pia.
2021 dabi inaahirishwa, yani kihunihuni tu.
Tunauza za waya na wireless, Bluetooth
Yanga yuko njiani anakuja uwanjani anapokea email saa 8, wakati pre-meeting kikao kimefanyika asubuhi, kila mtu ameleta kikosi chake au ameleta kikosi chao, wahusika wapo.
tunauza kisasa.
Mechi saa 11. Hakuna taarifa yoyote ile ya kupeleka mechi mbele. Inafika saa 8 watu wako njiani wanatoka Kigamboni wanaenda uwanjani, wanapata email kwamba mechi ni saa 1. Sababu ni nini? Hakuna sababu. Baada ya siku mbili tunaambiwa sijui rais alikuwa sijui ameenda kufungua sijui kitabu sijui cha nani, alikuwa anataka aje. Wewe uliambiwa yani ni sheria ipi ya mpira inayoahirisha mpira kienyeji, yani unavyojisikia, yani umeshiba huko miogo, unakuja unatuambia kwamba tunaahirisha mechi kwa kuwa sisi ndio wenye mamlaka. Who are you? Wakati wao unatakiwa usimamie sheria 17. Tumewachoka.
Hebu tulimalize kwa hivi Eliza. Mmesema sasa hivi viongozi wote ndio wanatakiwa kutoka madarakani. Ili Yanga anahitaji alama tatu ama anahitaji kama viongozi watatoka madarakani watacheza dabi ama wanahitaji kupewa zile alama tatu za mezani? Nini hasa mnataka?
Kuondoka kwa viongozi wa bodi ya ligi na TFF kunaambatana na sababu watakazotuletea na uthibitisho watakaouleta kwamba sababu iliyopelekea kuahirisha mechi and this and this and this and this. Viashiria vya uvunjifu wa amani ulikuwa unasababishwa na fulani. Mtoa rushwa alikuwa ni fulani, mpokea rushwa alikuwa ni fulani. Ndio tutacheza dabi. Tofauti na hapo hakuna dabi ya ligi msimu huu.
Hata kama wataamua kutoka madarakani.
Nakwambia hivi, tofauti na kuja na vigezo sababu zilizopelekea dabi kuahirishwa. Kwa nini dabi iliahirishwa? Nani aliyekuwa anakuja kusababisha amani ivunjike? Nani alikuwa anatoa rushwa? Nani alikuwa anapewa rushwa? Hakuna dabi na kuthibitishia.
Hatuchezi?
Ngo.
Ndio tunamaliza hivyo.
Hatuchezi.
Asante Madam Eliza.
Karibu.